Wao wanamumunya midomo, ukiwaambia twende tukashuhudia, wao wanashangaa, ukiwaambia hivi hawaelewi cha kufanya. Lazima uwe na kazi ya kufanya, ili wakati adui anapokuuliza kazi yako ni nini, unaambia mimi ni mhubiri, mimi ni muombaji, mimi ni mwimbaji. Ile kazi itafanya watu wakujua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutakiwi kukaa kama goigoi tu, unataka ukae na kazi katika ufalme wa Mungu. Unapoulizwa na mchawi kazi yako nini, unasema kazi yangu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ehe.
Nawe umetoka wapi?
Swali la pili, umetoka wapi? Ehe.
Nchi yako ni nchi ipi?
Nchi yako ni nchi ipi? Ehe.
Nawe u mtu wa kabila gani?
Na wewe ni mtu wa kabila gani? Ehe.
Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana
Ehe. Mimi ni Mwebrania na mimi namcha Bwana. Akaanza kuisema kazi yake.
Mungu wa mbingu,
Mimi ni mcha Bwana, kazi yangu mimi ni mcha Bwana tu, Mungu wa mbingu.
aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Lakini moyoni anaulizwa, mbona sasa umenikimbia? Unaona wanadamu jinsi walivyo. Kwa midomo wanaweza kusema ni wa kweli, lakini mioyoni ni waongo.
Amina.
Mdomoni anawaambia watu mimi ni mcha Bwana, lakini Bwana huyo amemkimbia. Lakini huko anajitangaza kwamba mimi nani?
Ni mcha Bwana.
Ni nani?
Ni mcha Bwana.
Kuna mtu hapa anaweza kaa anajisema kwa sababu marafiki zake, mimi kanisani mwana maombi. Lakini tukitangaza maombi anakula buyu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anakuza kuwa anatangaza mimi ame ni mtu fulani, lakini kwenye lile jambo likifika anakula nini?
Tona.
Kwa hiyo issue sio kuzungumza kwa mdomo. Yona anasema mimi ni mcha Bwana, lakini alikotoka amemkimbia huyo Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Issue unapotakiwa kile kitu kiko ndani, hakikisha pia unakitendea kazi.
Amina.
Unakitendea nini?
Kazi.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Unabeba watu mimi jamani kanisani shemasi, tuone ushemasi. Si kama unanielewa vizuri.
Amina.
Tuone nini?
Ushemasi.
Unaambia watu basi mimi jamani, mimi bado bado lakini muumini tu ninayeabudu, ninayeongoza pale kupiga piga makofi wakati wa sala na mimi napiga makofi Mungu ananiona. Basi tukuone kwenye sifa, sio unaanza kubungaa macho. Piga makofi wajue kabisa kwamba kweli huyu ana kazi ya kumwimbia Bwana. Sasa watu wengi kwa midomo wanazungumza, lakini kwa mioyo ni waongo. Yona anajitangaza sema ni mimi ni mcha Bwana, mimi ni mtumishi wake, nimetoka kule Uyahudi, nimetoka, lakini ndani ya moyo unamshuhudia kwamba umemkimbia Bwana. Endelea, anasemaje?
Ndipo watu wale wakaogopa mno,
Watu wale wakaogopa, wakamwambia,
wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda?
ni jambo gani hili ulilolitenda?
Kwa maana watu wale walijua ya kuwa
Walijua, sio waliwaambia, walijua amekimbia.
amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana.
Ajiepushe na uso wa nani?
Wa Bwana.
Yaani wale tu walipomsikiliza, walipo kazi yako kazi gani? Akasema mimi mcha Bwana. Akasema kama ni mcha Bwana huyu anapoelekea sio kwenye Bwana huyu. Huyu kuna mali ana sio kwa Bwana huko anapoenda. Sasa huyu amemkimbia Bwana. Inavyoonyesha kuna jambo amelikimbia. Sasa unamwambia kwamba tumejua wewe umekimbia. Kwa nini umetenda jambo hili?
Ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Ndio.
Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie?
Ndio.
Kwa maana bahari ilikuwa imezidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni, mnitupe baharini, basi bahari itatulia.
Ndio.
Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani imewapata.
Ndio.
Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia zaidi.
Ndio.
Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
Ndio. Ndio.
Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini.
Na mawazo ya Yona anajua kwamba nikitupwa baharini mimi nakufa. Nikitupwa baharini nafanyaje?
Nakufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine walijikuta wamefanya hata matatizo waende tu jela, wajue kwamba nikienda jela bora nipotelee jela. Alipoingia jela akakuta kuwa mhubiri wa jela. Anaanza kuwa kiongozi wa ibada huko huko jela.
Amen. Amina.
Akitoka jela anaenda kuwa mtumishi wake.
Amen.
Yaani kuna mambo unaweza ukaamua kadhani ndio unaenda kufa, kumbe ndio unajipeleka kwenye mtego wa kimungu.
Amina.
Anawaambia nitupeni kwenye bahari mimi nife. Lakini Mungu akasema, Yona unajidanganya, hutakufa. Wewe lazima Ninawi utaenda. Akamwambia samaki, kimbia haraka, fungua kinywa, jitege kwenye maji. Watakapomtupa mtumishi wangu utamhifadhi kwenye tumbo. Yule samaki akaenda akamdaka Yona. Yona akakaa siku ya kwanza. Biblia inasema alipoona njaa na giza akaanza kumwambia Mungu, ninaomba unipeleke kule Ninawi nikahubiri injili unisamehe. Mungu akamwambia, mwanangu, unaenda bila kutumia nauli, bila kutumia gharama, unaenda mwanangu. Samaki anakata majira, anakata njia, anaingia pwani ya Ninawi, anampaga Yona. Yona anatokea, anajikuta yuko Ninawi. Nasema utajikuta kwenye huduma kwa jina la Yesu. Mungu akupeleke mahali unatakiwa kwenda. Sema Mungu anipeleke kwa jina la Yesu.
Mungu anipeleke kwa jina la Yesu.
Wewe unakataa. Kuna majira utaenda bila kujua umefikaje.
Amina.
Yaani ghafla unajikuta umeanza kuimba.
Ehe.
Hujui umeanzeje. Lakini unaanza kumwimbia Bwana hapo hapo.
Amina.
Si hutaki kuomba? Mungu anaweza akaruhusu jambo likakubana kweli kweli.
Ehe. Ehe. Ay, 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 ay.
Ngoja nikwambie.
Ehe.
Yaani jambo likikubana zaidi ya chawa, linakubana kweli kweli hilo jambo. Inafika mahali madaktari inashindikana, waganga inashindikana, kila njia inashindikana.
Ndio. Ndio. Ehe.
Unabaki kusema sasa hapa ni maombi. Baada ya muda unaanza kujikuta ni mwana maombi. Rakatala baba. Unasema imekuwaje? Ni kwa sababu ya tatizo.
Ah.
Usisubiri mpaka Mungu atupe tufani. Anza kufanya wakati Mungu anataka wewe ufanye.
Amen.
Usisubiri bahari ichafuke. Tamani kuanza.
Amen.
Leo unasema kwamba siwezi kuomba. Yaani mimi siwezi kabisa kuomba. Mimi sijui hata maombi yenyewe naanzeje. Kuna majira tufani ikiachiwa, maombi utaanza kuyajua. Tena utaomba na kibwebwe umefunga hapa tumboni. Unaomba kibwebwe kiko hapa tumboni. Ukitaka kwenda vizuri na Mungu, usikatae mawazo yake. Kubali mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu yamebeba majibu yetu yote.
Amina.
Unajua tatizo, kuna wakati Mungu akileta mawazo kwako. Kipindi cha nyuma sana, kumbuka tumeanza huduma, naambia Pastor Nick, hasa inabidi wewe naona unatumika bana, unatumishi. Naambia mimi mambo ya kanisa mimi siyawezi kabisa. Sana sana mambo ya utumishi nini hayo kichwani mwangu hayapo. Anakumbuka. Naambia bwana wewe ni mtumishi bwana. Toka tufanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia mambo hayo mimi utumishi sidhani. Kwanza wewe niache tu mimi. Akajikuta mara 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 leo hii ni mchungaji anasimama na kazi ya Bwana.
Amina.
Yaani kuna wakati kuna mambo tunaweza katokea hata bila kujua imetokeaje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mtu tu mmoja anaendea kwenye level yake taratibu tu. Mmoja tu anaendea kwenye level yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema nawe Mungu akupeleke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautaelewa umefikaje leo, utajikuta umefika.
Amen.
Si unaelewa vizuri?
Amen.
Lakini raha ni nzuri ni ile ambayo ukijua wazo la Mungu kwenye maisha yako, unaanza kulitendea kazi inavyotakiwa. Usisubirie tufani ije ndio uanze kushtuka. Maana tufani inapokuja inakujaga na machozi, inakujaga na kilio. Tufani inaweza ikaja ikakuachia madhara. Tufani ikija ili kuokoa inaweza ikaacha madhara. Mwanamke mmoja mhubiri mkubwa sana duniani amefariki, anaitwa Lukmai. Alikuwa anagoma kumtumikia Mungu. Alikuwa na watoto 9 na mume wake. Mungu anambia nitumikie hataki, akachukua mtoto wa kwanza. Nitumikie hataki wa pili. Nitumikie hataki wa tatu. Mpaka 9 wakaisha. Nitumikie hataki, akachukua mme. Nitumikie utaki, vitu alikuwa anategemea Mungu akaviondoa. Nitumikie hataki, Mungu mpaka alifika mahali alipigwa ugonjwa, amelala ICU. Alipotoka pale akamwambia Mungu niko tayari kutumikia. Alifanya kazi kubwa ya ubiri duniani. Ni mwanamke, ni mwembamba, ukimwona amenyoka hivi. Alikuwa ni mwombaji acha. Lukmai alikuwa maiti zinakuja hapo anaziombea. Ni mwanamke alifanya, aliacha historia kubwa duniani. Lakini akikueleza namna tufani ilivyopigwa mpaka akakubali, ilikuwa sio jambo jepesi. Sasa usisubiri kama kweli unataka kufika mbali na Mungu. Tamani kuanza kufanya kile yale mawazo ya Mungu anayoyahitaji kwako.
Anza kutembea na Mungu wakati taratibu. Maana kutembea na Mungu mapema taratibu, Mungu anakukuza taratibu siku hadi siku. Unaona viwango vyako vinaongezeka, hatua yako inaongezeka, level yako inaongezeka, inafika mahali Mungu atakupeleka viwango vya mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yona anajikuta anastuka, yuko Ninawi. Mungu anaambia umefika. Ile ile nauli uliyokuwa unaenda nayo kule imekuleta huko kwa gari jingine. Nauli ile ile kwa gari jingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ana mawazo yenye majibu. Mungu ana nini?
Mawazo yenye majibu.
Mawazo ya Mungu yana majibu ya maisha yetu ndani. Tukae vizuri. Tukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ana majibu ya nini?
Ana mawazo yenye majibu.
Ana mawazo ya majibu yetu. Mawazo ya mwanadamu yanatatua shida aliyonayo, lakini mawazo ya Mungu yana majibu yetu yote. Sio watu wananielewa vizuri.
Amen.
Ukiangalia kitabu cha Mwanzo, Isaka alipoona njaa kwenye nchi yake akasema nikimbilie nchi nyingine kwa sababu ya nini?
Ja.
Mungu akamwambia Isaka usiondoke, kaa. Mawazo ya Isaka ni kukimbia nini?
Ja.
Lakini Mungu anamwambia usiondoke kwenye njaa, kaa kwenye njaa. Alafu Isaka akakubali mawazo ya Mungu bila kujua kwamba baada ya kukubali wazo la Mungu nini kitatokea wakati njaa inaendelea. Mungu akamwambia kwa sababu umekubali wazo langu, sasa chukua kipimo kimoja nenda kapande kwenye shamba. Akachukua kipimo kama wengine wanavyopanda, akaenda kupanda kwenye shamba. Biblia inasema ilipofika majira ya kuvuna, akavuna vipimo 100 kwa kimoja. Ni kwa sababu alikubali wazo la Mungu. Mawazo ya Mungu wakati mwingine yana majibu ya maisha yako yote.
Amen.
Wewe unaweza kusema nataka nipambane nipate kazi. Mungu anasema kubaliana na wazo langu. Wewe shida yako si kazi, mimi sikubali wazo langu. Afu hiyo kazi unataka ipo kwenye hilo wazo. Hapa ndipo tunapishana na Mungu. Kwa sababu sisi tunaangalia zile shida tulizonazo tunazitatuaje. Mungu haangalii shida ulionayo. Mungu anaangalia namna ya kukufikisha mahali ameandaa kwa ajili yako. Ndio maana anasema kwenye kitabu kile cha Kutoka ya kwamba nitaagiza malaika mbele yako akupeleke mahali pale nimekuandalia, atakutengenezea njia njiani. Maana yake Mungu ana mpango wa wewe kukusaidia eneo moja. Mungu ana mpango wa kukusaidia maisha yako yote. Lakini anachotaka ni lile wazo lielewe. Lile wazo unapolielewa ndio msaada wa majibu yako yote yako kwenye ile wazo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine anaweza kaa anaumwa, yuko hoi tabani. Yeye wazo lake ni kupona. Ni kufanyaje? Yaani mtumishi wa Bwana niombee nipone. Yaani moyo wake wazo ni kufanyaje? Mungu anasema huyo usimwombee apone, muombee aokoke. Yeye ukimwambia okoka, sasa mimi kuokoka hapana jamani, mimi nina dini yangu, mimi nataka tu niombee nipone. Mungu anasema okoka, anasema mimi kuokoka, mimi nataka nipone. Kumbe Mungu anasema okoka kwa sababu huo uponyaji upo ndani ya wokovu. Yale maisha unayohitaji yapo ndani ya wokovu, lakini kwa sababu uelewi mawazo ya Mungu unapingana na mawazo yaliyo bora. Sasa wakati mwingine Mungu anataka kuponya alafu ukaenda kwa sababu huna wokovu wa kulinda uzima ndani yako, ukapigwa kingine tena. Sasa maisha gani ya kurudi kila siku niombee nipone? Ndio maana Mungu alikuwa anakupa wazo uokoke. Maana yake wazo la Mungu lina majibu kwenye maisha yetu. Sikaona watu wanaelewa vizuri. Tuweze kile cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8 hadi wa 11. Isaya.